Oi. Hey. Ah? Hey. Okay, I'm here. Amukeni, amukeni, kumekucha. Amukeni. Unajua saa zingine unaweza pata maybe kuisha hizi matatizo kuisha, sijui it will be the end of the world kwa Senior Dave, sijui mambo inarada ni gani hapa. Yaani hizi shida haziishi, haziishi. The reason why Senior Dave did not leave Bravo is number one, hajapata maid yake, hata acha Bravo. The reason why Ndolo hata acha Bravo ni number one, hajapata mama yake. The reason why Bravo will not leave Dave is because lazima alipize. Dave alichukua baba yake, akachukua Fred, akachukua Jared, not Fred, akachukua Jared, akakuja Champe, akakuja baba Kafue, akakujia, yeah, this guy, how do you call this police? Njagi. Pesa yake ikapotea 9 million. Unaweza pata upande wa shida haziishi. Unajua kazi ambayo imetendeka hapa, umefanana na yule mtu ambayo anameza ndawa lakini hawezi tibu ukimwi. Instead of atibu hiyo ukimwi ishe, na hajaitibu, anameza tu dawa, ukimwi haishi. The same way umefuatilia case, mkaokoa Baba Senior Dave, mkaokoa Jared, watu wengi wakaokoleka, wengine wamekufa, lakini yule amesababisha haya maneno bado ako hai na bado ana watch nyinyi. Unaona kitu imefanyika? Hey, na hii ni mosquito kubwa aje. Hii mosquito imetumwa na nani sasa? Ah, hiyo sio mosquito yake. Sasa shida after shida. Mimi kwa akili yangu ya ndani, I know Bravo was released and they released him with the concern of Fred. Hawakuwa na penye Fred alikuwa tight na huyu jamaa ama wenye wali yeah, kwani si mimi ile omena bwana, saa zingine kuna watu wengine kwa atakuacha. Sasa nikikaa chini nikiuliza, unajua Senior Dave ungepata maid hata bila huyu chorea, hata bila huyo Bravo. Bravo angekufa tu. Na tulisema haya yote, hakuna mtu ambaye alituelewa. Watu waliongea sana. Huyu jamaa ametoka, hakuna any injured on him. Amekuja ametoka akiwa healthy venye alikuwa. Sasa is going to revenge. Kama maid yako Dave wako anatoa kidney yote bila yeye kujali. Yote. Hata yule Ibrahim watatoa kidney. Uf! Mavigumu amefanya kazi. For that guy to be released. Amefanya kazi. Na sasa nakwambia, sasa akishika mtu moja, kwa hiyo siku zote amewekwa cell, atahakikisha amerefund ama amerecover zile pesa zote. Take that to the nearest police station. Najua sasa hii mtu anielewa, labda ni understand. Instead ni uni understand, but kunielewa unaelewa. Hautanielewa.
I don't have much to say. Na sitaongea mambo ya Bravo tena hapa. What I will urge you people to do, let's pray. And another thing which I know, saa hizi na Dave kuna mtume. Hapa ndio mtume anafaa apige huyu jamaa. Na mtume yeye kazi yake ni kukuja wakati wa confusion. Kuja tena.